Kule kwetu tunasema kishada kinachokwenda alijojo. Na ndio maana kila kukicha unaona kuna mifumo mipya inaletwa hapa duniani eti kurudisha hali halisi ya dunia. Kuna kila siku kuna mikakati ya muda mrefu, mipango ya muda mfupi, mkurabita, mkukuta, sijui mnasikia vitu hivi. Kila siku inatafutwa mbinu mpya, hii itaitwa mkurabita, hii itaitwa mkukuta, hii mpango wa muda mrefu, mpango wa muda mfupi, hili sijui, yote failure. Nyinyi watu wa kitwarika ndio mnaweza kuisimamisha dunia hii, na dunia inawatizama nyinyi na watu wanajua hilo. Antum humatu dini min rahti bighairi husamin bali bisayfi lazim, kwa sababu mmepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msingi wa kuendesha dini, nao ni tabia. Tabia, watu wakikosa tabia, innamal umamu akhlaquhu, nyumati zinapanda juu daraja kwa sababu ya tabia, au nyumati zinaanguka kwa sababu ya tabia. Tabia aliyokuja nayo Mtume Muhammad ni ile iliyotajwa katika Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhimi. Watu wote wameikosa, wameipata watu wa tarika. Tabia imechujwa, imewekwa katika mfuko unaitwa tasawuf. Leo dunia inapiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili. Pesa zinateketea kwa ajili ya kuwarudisha watu katika maadili mema. Kumbe njia rahisi ni kushikamana na tarika ya Mtume Muhammad. Huku ndani ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea maadili. Nimesema namaliza, niwaombe. Kila watu wana alama yao, lakini kila unachokifanya katika ibada ya aina yoyote, ibada ya aina yoyote, ikiwa swala, ikiwa saumu, ikiwa zaka, ikiwa hija, sijui ikiwa nini, ikiwa kama haitokusaidia hapa duniani, basi ujue na akhera haipo. Ili ni neno muhimu, ndio ujumbe na acha. Unaswali, lakini swala ile kwa mfano huioni faida yake, basi ujue akhera usiende kuitafuta pia haipo. Narudia basi na kumunyamunya maneno. Unaswali khamsa salawati, hukosi alfajiri mpaka isha, lakini ile faida iliyokusudiwa ndani ya swala ikiwa huioni, basi na akhera haipo. Faida ya swala ni innama salatu tanha, inna salata tahsha, inna salata tanha anil fahshai. Hii ndio faida ya swala ya duniani. Ikiwa mwanatwarika unaswali, lakini swala ile haikukomeshi na mabaya na maovu, akhera haipo, usiende kugombana na Mwenyezi Mungu. Swaumu ina faida yake. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, mmelazimishwa kufunga ili mpate kuwa wacha Mungu. Kama unafunga na baada ya funga ile ucha Mungu huuoni wewe mwenyewe, usiende kuitafuta swaumu ile akhera. Kadhalika hija, kadhalika zaka. Basi na mambo yetu ya kitwarika, ikiwa hatuoni impact ya twarika duniani, sisi hatuioni na wenyeji wetu hawaioni, basi kule kwetu siitafute. Nini faida kubwa ya twarika? Faida kubwa ya twarika ni kumtengeneza mtu moyo wake, moyo wake usiwe na chenga kwa wenziwe, moyo wake uwe na mapenzi kwa wenziwe, moyo wake uwe na usamehevu kwa wenziwe, moyo wake ugubikwe na subira kwa wenziwe. Subira, mtu wa twarika ni mtu mwenye subira hali ya juu. Ndio rangi zao, ndio muonekano wao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya maulidi hii na baraka ya Mtume Muhammad na baraka ya makhalifa wote na aktabu na wazee wetu, tuonyeshe cheche zetu na rangi zetu na muonekano wetu wa kitwarika.
Tengenee akida yetu, zisimame vizuri ibada zetu, zinyooke tabia zetu, lakini Uislamu wetu uonekane majumbani mwetu na Uislamu wetu uonekane nje ya majumba yetu, Uislamu wetu uonekane katika biashara zetu, Uislamu wetu uonekane katika safari zetu, Uislamu wetu uonekane katika kila hali zetu. Ndio mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotaka, na ndivyo walivyokuwa watu wa tarika waliotangulia. Hakuna wakati sasa ni mtarika na baadhi ya wakati si tarika. Watu wa tarika imefika wakati wa kuibeza beza, watu wa kukohoa. Hapana, ni jambo la msingi na silsila na ni mnyororo uliothibiti, kwa sababu ndio kila kitu, ndio kimbilio. Tuwavute watu kwa matendo na muonekano wetu. Jafahat wa hum la yajfahuna biha bihim shiyamun ala hasabi al-akhari dalai. Wenyewe hii ndio ilikuwa slogan yao. Jafakhat wa hum la yajfahuna biha bihim shiyamun ala hasabi al-akhari dalail. Mwanatarika alikuwa asemi mimi ni mwanatarika, isipokuwa wewe ukimwona tunajua huyu mtu wa tarika. Yale mazuri yalikuwa yanajifaharisha kwa watu wa tarika kwamba ukarimu, ukarimu ndio unasema mimi mwenyewe yule. Upole ndio unaosema mimi mwenyewe yule. Asemi mtu mimi mpole au mimi karimu sana, isipokuwa ukarimu unawatangazia watu, jamani, mimi mwenyewe yule pale mnayemuona. Upole unasema hivyo, ukarimu unasema hivyo, subira inasema hivyo, ukweli unasema hivyo, uaminifu unasema hivyo. Uaminifu unajitangaza, mimi jamaa, nyumba yangu mtu yule pale. Sio mtu anakwambia mimi mwaminifu bwana, naaminika kweli. Mtu wa tarika asemi jafakhat wa hum la yalfahuna biha bihim shiyamun ala hasabi al-aghari dalail. Kigezo chetu ni nani? Ni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuaminika katika jamii kabla ya kushushiwa aya na kabla ya kutamka yeye hadithi hata moja. Hizi aya na hadithi tunazogombaniana, hii sahihi, hii dhaifu, hii sijui makubuli, hii marududu, hadithi hizi kabla hazijakuja Mtume tayari alikuwa anaitwa Al-Amin. Zimemkuta Mtume hivyo, aya za uaminifu zimemkuta hivyo. Hichi ndio kigezo chetu. Tukikaa hapa, tukiinuka hapa, kila mmoja atie nia na azma ya kwenda kumpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi na Mtume, Mtume na sisi, sisi na Mtume. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa machache haya tunayasema, kila mmoja akiondoka hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu awe na rangi na sura ya Mtume Muhammad. Kila mmoja akiondoka hapa awe na uvumilivu na subira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja akiondoka hapa awe na ukweli na tasdiki na ithibati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja akiondoka hapa awe na maadili na uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno kwa hakika ni mengi sana na hayeshi kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa na unga wa ngano. Mwingine ana uwezo wa kutengeza vitumbua, mwingine akatengeza mandazi kwa maneno, mwingine akatengeneza uji. Na Mtume ni hivyo hivyo, maneno hayeshi, kwa sababu yeye ndio bango la kuambiwa, la kuchukua maneno. Niishi hapa na nimuombe Mwenyezi Mungu anijalie haya niliyosema, kwanza ni khalisan lillah, yaanze kufanya kazi katika kifua na cha mimi niliyosema, lakini pia yaache natija kwa wote wanaosikiliza, na vile vile iwe ni sehemu katika kutuongezea uzito katika mizani yetu ya mambo ya kheri. Tusaidie sisi na wazee wetu na wote muridi waliotangulia waliotufundisha mambo haya. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.
Naam. Ustadh Muhammad Hucha, shika mkono Sheikh mrudishe vizuri kwa kuchukulia, alafu baki huko huko, kuna sehemu ya kutuma tena, baki huko huko. Ya Rabbi salli ala Nabi Muhammad.
Ya Rabbi salli ala Nabi Muhammad.
Ya Rabbi salli ala Nabi Muhammad.
Ya Rabbi salli ala
Nabi Muhammad. أخذ طريقا قادرية يا ربنا لطف عبدك الذي خليا